Na mambo yao yote yatakuwa tayari. Ukipata uongofu basi mambo yanakuwa mazuri tu. Wa ulaika humu ulil albab, na hawa ndio ambao wenye akili ya ndani. Kuna watu akili zao za nje tu, kutafuta magari, majumba, basi hizi akili za nje Mungu hawamjui. Katika miezi ya kula mchana, saa 6 kashakula cha mchana zamani, saa 10 anasema kuna kahawa kidogo, usiku kuna vijichai kidogo. Namna hii mtu mmoja anakula kutwa moja mara 10. Asipate presha huyu. Na presha mroho, mbona hutaki ili kulijua? Kutwa unakula we. Ramadhani kama hii pia inawapa tabu, wapenda kula nyamnyamu wao kila wakati, kwachu kwachu kwachu, akikosa kula japo ubani, mradi yeye mtu akula tu. Wewe umekuja kula tu hapa. Wallahi, kwa vile alivyokuwa na pwate, nasema hivyo, alivyokuwa na pwate na kula yeye kila wakati kwachu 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 kwachu, kakoseshwa muda wa tasbihi, anatafuna ubani. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anakoseshwa tasbihi, yeye yumo kwenye kutafuna tu kila wakati. Nikipata kitu kidogo hapa nitaona raha, nikipata na hichi. Tena si wao peke yao, na wake zao. Hapa kidogo tungepata katlesi, sijui tungepata na nyama za kuchoma, sijui nini nini, na watoto wao kila wakati watu mama kula, mama kula, mama kula, mpaka watoto wanazoea kula. Anakuja kupelekwa pahala mtoto aibu, fedheha, asije akaolewa pahala mume siku hiyo hana, wallahi ndo talaka hapo hapo kabisa. Mie kwetu sijazoea haya kuwa mpaka sasa hivi sijala. Naona balaa hilo sasa. Mie kwetu sijazoea haya kuwa mpaka sasa hivi sijala. Bwana we, nakwambia ukakitafute chakula, hujakileta hapa mie hunikuti. Napiga simu nyumbani, gari je nichukua na vyombo nitoke. Wallahi kweli kweli bwana, kweli bwana, hakuna stahamala hata kidogo kwa hili. Kwa hiyo mwanamume huyo atakwenda mbio huyo, atakwenda mbio huyo, ataendeshwa resi na mwanamke huyo, ataendeshwa resi huyo mpaka unamuona huyo utafikiri yuko katika kozi, kakonda, kaoa, lakini utafikiri yumo kwenye kozi. Anaulizwa shekhe, vipi? Na pengine unaweza kumuona maisha yake mazuri, ana gari, ana nyumba nzuri, lakini hizo mbio zinazokwenda, akikaa kidogo gari imetiwa kwenye geti, akitoka anatoka nayo mpaka mlinzi yule anafungua mlango anachoka, yule bwana yeye hajachoka, habari hana. Kanchukulia hichi, akizunguka kidogo, kanchukulia hichi, akizunguka, kanchukulia hichi, akizunguka kidogo, na hichi nakitaka, akizunguka na hichi bado. Mara hajarudi kule kule njiani anasikia simu. Si hivyo tu, ukitoka hapo nenda na pahala fulani ukanchukulia kitu fulani. Ndoa si utumwa. Ndoa si utumwa. Mpaka mtu maana miguu inamwaka moto kwa kwenda. Halafu mwanamume anasema nina ganzi. Usiwe na ganzi na unatumwa na mkeo kama kitumishi. Usiwe na ganzi za miguu, utakuwa na ganzi mpaka za macho, utakuwa huoni. Balaa kweli kweli. Na wanaume hivyo hivyo wako wanawatuma wanawake. Kucha mwanamke hapumziki. Mke wangu nifanye hichi, mke wangu nifanye maandazi, mke wangu nifanye, mke wangu nakwambia mikate ya kusukuma, mimi mgonjwa kwa mikate ya kusukuma, nifanyie mikate ya kusukuma, wala hana ulaji basi tu. Hakika kidogo nifanyie hivi, kuku nimekuja naye, nipikie supu kidogo, utie na pilipili nyingi, uchapuze. Pata pikwa pale, pata chapuzwa pale, pata fanywa ya kufanywa, lakini hakuna chochote kitakachokuwa. Matokeo yake vyakula vinaishia jaani, uroho tu basi watu. Basi hii ndo hali, haya ndo maisha. Hizi ndo akili potofu watu walizokuwa nazo. Ukisema unaambiwa wewe, unaambia watu hawana akili, wewe unaona akili hizi? Kwani akili zinauzwa? Kama zingekuwa zinauzwa basi wangelikuwa nazo wale ambao wenye kuleta kedi, wakajiona kwamba wao wako katika hali nzuri ya kimaisha ya dunia, lakini kumbe baadhi yao wengine ndio wamepotoka kabisa. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atuongoe jamani.